Kwamba masuala ya maendeleo ya wanawake yamekuwa yakitajwa kulegea katika baadhi ya sehemu za hapa nchini.
Maendeleo talks for both the boy and the girl because we work with the family and it is in our constitution. So maybe you need to look at our strategic plan, our constitution, and that's why we are very happy working with Equity kwa sababu wako kila pahali.
Viongozi katika miungano ya wanawake sasa wamejitokeza kushinikiza kurejelewa tena kwa afisi za kina mama katika kaunti ya Machakos.
The delegates who were there during the elections and the other offices were not filled, so that we work as a team and constitute these other offices, which was done very peacefully. There was no issues. They all agreed on whom to pick in various positions which were vacant. That was the vice county chair, the county secretary, the county treasurer, the vice county secretary, and the vice county treasurer.
Kulingana na mwenyekiti wa maendeleo ya wanawake Rahab Muiu, afisi ya Machakos imekuwa imefungwa tangu mwaka 2014. Hivyo wawakilishi kutoka kaunti ndogo nane za Machakos waliamua kuhudhuria kuwachagua viongozi wao na kuifanya afisi hiyo kupata uhai tena.
Wakinguruma maendeleo ingurume Kenya tutajenga. Hata tutafuata wamama viongozi kama hawa waende wakatuendeshe kama Tanzania.
Aidha, wameanzisha mpango wa kushirikiana na benki za humu nchini katika kuwasaidia kina mama kuwekeza ili kuwafanikisha kuchukua mikopo ya kujiendeleza kwa njia rahisi.
We can start with 500 shillings and we grow that way. Some of us have been in business and we know banks have had a barrier our time so many years back, na huyu mama tulikuwa wa biashara ya exports. So today life has been made easier by Equity Bank and also with the other banks. And so they came to teach our people in Machakos.
Wamezuru kaunti 16 za humo nchini kuwafunza kina mama pamoja na vijana umuhimu wa kuwekeza.
We are supporting the women through financial literacy training, and at the end of the day, we will be able to do financial services, those supporting them in getting access to water storage tanks through different partners that we have with Equity Bank.
Hata hivyo, amesifia Martha Koome kuchaguliwa kama jaji mkuu katika mahakama ya juu zaidi.
We have watched our journey in crusade for women, especially women and children, and a job in FIDA. Although I was nilikuwa line nyingine kibiashara, I remember Mother then, and I had a young sister called Lida who was working in AU. We have had a Martha Karua, all that team, Njoki Ndung'u, all that team was working together. Even our cabinet minister, Rachel, that team was together in FIDA. We cannot, well, charity was, I'm talking about the FIDA now. And so, of course, charity is our first in a lot of tough politics. But I'm talking about FIDA. And it is in FIDA we started issues of the family. All these rapes we talk about, all this gender-based violence were crusades of kina Martha Koome.
Kulingana na katibu mkuu Elizabeth Mayeka, wanalenga kuwafikia kina mama wote hapa nchini ili kuwaelimisha na kuwasaidia kupata mikopo ya kuimarisha maisha yao.
They all agreed, they picked them from different regions like we always do in Maendeleo, and they all agreed and we were able to finish peacefully, and now we have a full constituted office in Machakos County. As you see also, we have the Equity. We could not be able to do the program without a full office. So